Unaweza kutuambia labda ilikuwaje hiyo siku kabla mama hajachomwa hivyo visu?
Ilikuwa kawaida tu, mama alikuwepo na baba alikuwepo.
Hapa inafanya kazi.
Mama alikuwepo tangia asubuhi, tukapika tukala, ikafika jioni baba akaja akanipa hela nikaenda nikaemea. Akatoka akaenda huko kunywa kahawa, tukabaki na mama, nikaivisha tukala. Akaja na rafiki yake wakaingia mle jikoni, kile chumba kile. Mama akaenda kuangalia, akasema labda tu wana mambo yao. Haya, tukakaa tunaangalia TV, tukakaa tukakaa, mama akaniambia hivi, akalala kwenye kochi liko hapo, akaniambia wewe ukitaka kusinzia uniamshe tena tukalale. Maana kila siku ananiambia kama amechoka kuangalia TV ananiambia nitamwamsha tukalale. Haya, tukawa tunaangalia pale TV, tunaangalia TV, nikapitwa na usingizi kidogo, nakuja kuzinduka mama ameshapigwa, alipigwa sana, akadondoshwa chini. Baba akatoa kisu kilikuwa kwenye mfuko wa 200, akamchoma cha kwanza. Nikaita kwa sauti, mama acha! Nilikuwa namsukuma sana, alinipiga. Nikaita mno, nikawa namzuia, ananisukuma ananikwepesha asinichome. Akamchoma, akamchoma. Nikafungua dirisha ilo hapo kibarazani, nikaanza kuita, niliita sana. Funguo alikuwa anazoea mwenyewe. Akaenda akafungua mlango, akafungua mlango, akakimbia. Mama alikuwa ananiambia akafungue mlango, japokuwa alikuwa na hali mbaya. Jamani, baba akakimbia akamwacha mama, nikaita majirani, damu zilikuwa zimetapakaa ndani, kisu kilikuwa kimekatika. Tukaita majirani wakaja wakanisaidia, wakampeleka hospitali. Baadaye wakaja polisi, wakaja wakapiga picha, wakachukua na kipande cha kisu. Wakampeleka hospitali, kafanya operesheni. Si hata aliingizwa tangia saa 7 usiku. Anakuja kutoka saa 4, saa 4 asubuhi. Visu vilikuwa vimeingia kwenye utumbo.
Nyamaza, nyamaza.
Hayo. Wakafanya operesheni, hata hela nilikuwa sina. Wakafanya hivyo hivyo, wakatuhurumia, wakafanya hivyo hivyo.
Nyamaza.
Hayo. Akafanya operesheni, wakasema ipatikane dawa. Hata hela tulikuwa hatuna, tukapigia ndugu zake, hata hawaji mpaka sasa hivi. Ndugu upande wa mama hakuja. Kwanza alikuwa hapokei simu, hicho ndo kinachoniuma kama vile sio ndugu zake. Inaniuma sana.
Ndugu upande wa mama unaitwa
Wanaishi Dodoma, wanaishi Dodoma.
Baba na mama walikuwa na kawaida ya kugombana?
Ulikuwa tu ugomvi wa kawaida. Mimi tangia nimeenda shule nilivyorudi, mama alikuwa ananisimulia baba kuna siku kidogo amponde mawe hataondoka kwenye nyumba mashahidi. Hiyo siku kidogo amponde mawe amue kabisa, mama akakwepa.
Mama alikuwa analala njaa, nilikuwa nipo shule. Nikimwambia ananiambia amekula, anaendelea vizuri.
Nyamaza. Pole.
Mama alikuwa anafanya shughuli gani?
Alikuwa hafanyi kazi yoyote, alikuwa tu mama nyumbani. Baba alikataa kumwanzishia biashara yoyote.
Na baba anafanya shughuli gani?
Mchimbaji wa madini.
Pole. Nyamaza. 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 Jikaze tu.
Haya,
Unaweza kutuambia majina mawili ya baba
Mashaka Jeremia Gerevasi,
na mama?
Siwema Idi Hasani au Amina Hasani Idi.
Wewe jina lako nani kamili?
Kwa jina linalofahamika hapa ni Debora, lakini shule inaitwa Anastasia Mashaka.
Unasoma shule gani?
Ni shule ya msingi nimesoma mkoani, nao ni marafiki zangu. Shule ya sekondari nasomea hapo karibia na Chadu Mjumuzi.
Yaani ulienda shule?
Sekondari form 1, yuko form 1.
Ulisoma sekondari? Shule gani?
Mjumuzi Secondary School.
Pole Debora.
Mama alikuwa anaongea kidogo, aliongea kidogo, alikuwa ananiita, aliongea na majirani hapa, alikuwa anawasimulia mama yangu.
Alipokuwa anaongea kidogo alikuwa anakuambia.
Mimi sikuwepo, nilikuwa nyumbani, walinitoa maana nilikuwa nalia mno, wakaniambia nende nyumbani. Kwanza nilienda mara ya kwanza alikuwa hajitambui, alikuwa tu anaguna na alikuwa anaguna tu. Nimeenda mara ya pili nimekuta amekufa. Majirani ndo aliongea naye, majirani ndo aliwasimulia mama yangu.
Debo,
Ndio kumkamata huyo, naiomba sana jamani, naiomba serikali nisaidie kumkamata,
Rudia tena, rudia tena pole pole.
unaiambia nini serikali kukusaidia wewe?
nisaidie tu kumkamata.
Masomo yako labda.
Naomba na mimi pia wanisaidie shuleni, nadaiwa ada bado hospitali nadaiwa. Jamani, kama kuna watu wanaweza wanichangie, wanisaidie. Alichomwa 8 vya tumbo ni vikaingia hadi kwenye utumbo, vingine chini ya moyo karibia na titi, vingine kwenye mapafu, vingine mgongoni, vingine kwenye uti wa mgongo, vingine mkononi, vingine vya kwenye mbavu. Alikuwa anasema sehemu za mbavu zinauma sana, alikuwa anawaambia huyu hapo jirani anajua. Alikuwa anawaambia mbavu zake zinauma sana, kumbe alikuwa amevunjika mbavu mbili. Amekufa kwa sababu damu zilivyojaa kwenye moyo na mapafu yalikuwa yameumizwa.
Nyamaza.
Mbavu mbili zilikuwa zimeumia.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Unachoiambia serikali sasa? Unachoiambia?
Serikali wasaidie sana wanawake wanapokuwa na malalamiko kwamba wanaumizwa na waume zao. Iwasaidie sana. Visu 17 sio mchezo. Wanaume, kama umemchoka mtoto watu mwache, mwache, mwache kama umemchoka. Jamani, haya matukio yamekuwa kama fashion sasa. Wanaona damu ni kitu cha masiala tu.
Naomba huu mtaa, kama kuna tukio linatokea mnakuwa wepesi, kwa sababu niliita sana. Mlevi ndo alikuja kunisaidia, mlevi tena, mlevi ndo alimwona baba alikuwa anakimbia. Naomba Tanzania, naomba, naliomba jeshi la polisi linisaidie, naliomba sana, kama mwalimu ananisikia na wanafunzi wenzangu tunaosoma nao sekondari, hata shule ya msingi, wasimamie wazazi wao wanapokuwa kwenye matatizo, watoe taarifa mapema. Kama unaona mama yako anapigwa na nyanya, usinyamaze, toa taarifa. Toa taarifa kwa mwenyekiti. Visu 17 kweli, visu 17, visu 17.
Nyamaza Debo, Debo. Nyamaza.
Damu zilikuwa tu zimejaa humo ndani, sio shati lake, sio gauni yangu, sio hapo kwenye sebule, sio kwenye viti, sio kwenye masofa, sio kwenye mito, ni damu tu. Damu imekauka, imekuwa mpaka nyeusi. Na washauri watu wote jamani, unapoona umeteswa, achika, achika, usilazimishe, achika, achika, usilazimishe, achika, achika. Inaniuma sana kupoteza mama yangu, inaniuma sana.
Nyamaza Debo.
Karibu uzungumze mawili matatu kuhusiana na haya majonzi yaliyoko hapa na huu msiba.
Mimi ya kuzungumzia, mimi nazungumzia kuhusu elimu, mtoto asome tu.
Mtoto asome. Mkamwana wako unamzungumziaje kabla ya kifo chake?
Hii mimi mwenga wangu sikuwa na matatizo naye, tulikuwa tunapendana vizuri tu.
Hajawahi kuja kwako labda akakuletea malalamiko au akalalamika anaonewa?
Hamna, hajaja kwangu, alinipigia tu simu twende kwao kipindi fulani, kawa nimebanana mimi.
Ndio ndio pale naona mtanga ananipigia. Muondoke tu.
Ana Rugiko.
Poleni. Tupo.
Ana basi, sina lingine mimi.
Labda hajawahi kulalamikia kwamba huwaga wanagombana mara kwa mara.
Hakuniambia, ningekuja mama. Sikusikia hilo. Angenipigia simu akaniambia mama hatuelewani na mume wangu, ningekuja. Sikupata hilo neno.
Karibu tuanze na majina.
Kwa jina naitwa Lilian Mtindi, niko mtaa wa Rukirini. Marehemu Amina alikuwa ni rafiki yangu, pia alikuwa ni jirani yangu. Alikuwa ni mcheshi, alikuwa anacheka na kila mtu. Kwa ufupi tu, alikuwa ni mpenda watu. Alikuwa hana ubaguzi wowote na mtu yoyote. Pia alikuwa ni mshabiki kindakindaki wa Yanga.
Labda kama
Kiana kwenye masuala ya harusi pamoja na misiba alikuwa anashiriki vizuri sana. Tukio likitokea kwa mwenzia au kwa jirani ni wa kwanza kufika na anashiriki bila shida yoyote ile. Kwa hivyo tumepoteza mpendwa ambaye alikuwa bado tunamhitaji katika mtaa wetu.
Labda aliwahi kueleza changamoto yoyote kwenye ndoa yake?
Alikuwa hajawahi kutueleza sababu alikuwa ni msiri sana na mambo yake. Naitwa Lilian Mtindi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.